بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي رحمه الله، المعروف بابن البناء، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب الاشتغال بما يغني وترك الخوض فيما لا يعني. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو الفتح هلال بن محمد بن جعفر الحفار قال أخبرنا عمر بن أحمد قال حدثنا عبيد الله قال حدثنا زكريا قال حدثنا الأصمعي قال حدثنا سفيان بن عيينة قال قال زيد بن علي لابنه: يا بني، اطلب ما يعنيك بترك ما لا يعنيك، فإن في ترك ما لا يعنيك دركا لما يعنيك، واعلم أنك تقدم على ما قدمت ولست تقدم على ما أخرت، فآثر ما تلقاه غدا على ما لا تراه أبدا. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا كلام عظيم جدا، فيه وصية زيد بن علي لابنه. Haya ni maneno adhim, maneno makubwa sana. Ndani yake mna wasia Zaid ibn Ali amuhusia mwanawe. Qala ya bunayya اطلب ما يعنيك بترك ما لا يعنيك. إذا قال قائل: كيف أتمكن من ترك ما لا يعنيني؟ Pengine mtu aweza kusema au kuuliza, vipi naweza kumakinika mimi kuacha kile kisichonihusu na kisichokuwa na faida na mimi? Yuqalu inma tatamakkanu min tarki ma la ya'nika bishaghli waqtika fima ya'nika, utamakinika kuacha kile kisichokuhusu kwa kushughulisha wakati wako na kile kinachokuhusu. Liannaka in lam tushghil waqtaka fima ya'nika inshaghala waqtuka fima la ya'nik, kwa sababu wakati wako ukiwa utaushughulisha au ikiwa hautaushughulisha wakati wako na jambo linalokuhusu na lile ambalo ni muhimu kwako, basi ule wakati utajishughulisha na jambo ambalo halikuhusu. Kwa ni moja katika mawili, ima uwe wakati wako wajishughulisha na kile ambacho cha kuhusu, au sivyo Kinyume chake ndiyo kitakavyokuwa. فالطريقة السليمة الصحيحة لاشتغال المرء عما لا يعنيه بأن يشغل نفسه فيما يعنيه. Njia ya salama ya usawa ya mtu kujishughulisha kutokamana na kufanya yale ambayo hayamuhusu ni kuishughulisha nafsi yake katika jambo ambalo la muhusu. Kwa ikiwa mtu atafuta njia gani ambayo itanifanya mimi niwe siyafanyi yasiyonihusu, basi ni kujishughulisha nafsi yako na kile kinachokuhusu. Na hili utaliona mara nyingi na sana lipo kwa mtu ambaye hajishughulishi na yanayomuhusu kama ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku ilmu huwa amekupa neema kubwa sana. Lakini waweza kumuona mtu kwa mfano, na huu ni mfano natoa, ami amekaa msikitini siku ya Ijumaa, alhamdulillah amesikia fadhila ya kuja msikitini mapema, akaja mapema, lakini pengine hata kuisoma Qur'ani hajui. Sasa utamuona pale amekaa, akiingia anaingia amtizama, akikaa amtizama huyu, ili mradi ajishughulishe tu na jambo lingine ambalo halimuhusu, kwa sababu hajajishughulisha linalomuhusu. Mwisho mtu aweza kukaa ubavuni mwake, mara akashika kanzu yake, ikitambara gani, chauzwa bei gani, hii kanzu ulinunua wapi, akajishughulisha. Wallahi watu wengine wasikitisha. Sasa ule wakati usiposhughulisha na kile kinachokuhusu wewe, basi moja kwa moja ule wakati utakushughulisha wewe na kile kisichokuhusu. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa mtu ajipime nafsi yake, ajipinde katika kujishughulisha na yale yanayomuhusu. Kwa mfano talib ilm akitaka kusonga mbele sana katika ilmu, ni daima ajishughulishe na kile kinachomuhusu. Bimaana ikiwa hayuko katika kuhifadhi, basi yuko katika kufanya murajaa, kurejelea alichokihifadhi. Ikiwa hayuko katika murajaa, basi yuko katika darsa ya ilmu amehudhuria. Na Allah amempa uwezo wa kusomesha, basi pia ajishughulisha wakati mwingine na kusomesha. La hayuko hapa, basi ni nasaha ampa ndugu yake, pengine amechoka ajipumzisha, si kupita mipaka. Kwa nyakati zake zazunguka katika hii kheri, imma ahifadhi, imma afanye murajaa, imma ahudhuria darasa, imma ajipumzisha kupata nguvu ya kuweza kuendelea kufanya haya. Hivi wafikiria anayejishughulisha hivi kweli, mtu kama huyo hawezi kufaidika kwa muda mfupi sana? Bila shaka atafaidika pakubwa sana. Lakini amekwenda kutafuta ilmu, mara atafutana na kuku, mara atafutana na bata, mara atafutana sijui vituko gani, mara yuko mahali fulani sijui anatoka yuko mitaani huko, watafuta nini hapa kidogo natiatia raundi, mara yuko sijui kwenye vibanda vya kula chapati na maharagwe huko wapi sijui. Sasa huku kujishughulisha na mambo yasiyokuhusu kumetokamana na wewe kutoshughulisha wakati wako kwa mambo yanayokuhusu. Lau kama ungejishughulisha na kile kinachokuhusu wewe, basi wallahi usingelifanya. Na mtu achunge sana. Kila mtu ajiangalie pale alipo katika mujtamaa. Ikiwa ni mwanafunzi namna hii, ikiwa kazi yake ni kadha, ajishughulishe. Almuhim ajishughulishe na jambo ambalo la muhusu.
Jishughulisha na linalokuhusu, si wewe wala mpaka wengine katika kula pia wajishughulisha na sio muhusu. Kivipi? Ala angalia tonge la mwenzake, punguza bwana, ili kubwa sana ili tonge. Wewe watakia nini ya watu? Wallahi kuna watu wako hivyo. Hiki akikufai wewe wache. Sasa kiniletiwa nini hapa? Hii ya kufai kwani wewe umewekwa hapo ni daktari ya kuhusu nini? Lakini hakujishughulisha na kile kinachomhusu yeye, akawaangalia watu tu, yule ana hiki, yule ana kile, yule ana hiki, yule ana kile. Na hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Na wallahi usipojishughulisha na kinachokuhusu, utakuwa kazi yako wewe ni kuangalia fulani, alafu yule fulani ilikwendaje mambo yake, pengine aulizia kitu ambacho ni chake yeye yule mtu, hakimuhusu mtu mwingine. Kuna wengine mpaka uingilia maisha ya watu, maisha ya watu, yani maisha yake yale ya hasa pia iweingilia. Watakia nini? Mambo haya hayakuhusu, ni yake. Kwa kuna mambo ambayo hayakuhusu, ukitaka usiyaingilie yasiyokuhusu, jishughulishe na yako. Na ndio maana utapata kuna misemo ya Kiswahili ya siku hizi ya jeuri jeuri. Ukamuuliza mtu kitu akwambia fuata zako, basi fuata yako, si fuata zako, msemo kama huo. Na kweli we fuata yako. Yani kwa namna watu wengine walivyo na faragha na ujinga wa kupoteza wakati, aweza kumuona mtu yuwafua, amepita njiani amuona mwenzake yuwafua nje, akamuuliza hivi wafanya nini wewe? Sasa kama macho yako huyaamini ya kuonyesha huyu wafua, haye wapika basi, wataka kujibu nini yule mtu? Lakini haya yote yabebwa na nini? Kuingilia mambo yasokuhusu. Mambo hayakuhusu, achana nayo, jishughulishe na kile kinachokuhusu wewe. Qala fa inna fi tarki ma la ya'nika darakan lima ya'nik. Akbaru aunin laka ala idraki ma ya'nik an tatruka ma la ya'nik. Jambo kubwa litakalokusaidia wewe kupata na kudiriki lile linalokuhusu wewe ni wewe kujiepusha na kile kisichokuhusu. وهذا يفيد أن اشتغال الإنسان بما لا يعنيه يفوته تحصيل الخير، يفوته تحصيل الخير مما يعنيه في دينه ودنياه وطاعته لربه عز وجل. Na hapa tupata faida kuwa mtu kujishughulisha na kile kisichomuhusu ni sababu ya kumkosesha yeye kupata kheri ambayo yamuhusu katika dini yake, katika dunia yake, katika taa yake ya kumtii Mola wake. Na hili liko kila mahali, hata katika mambo ya dini. Waweza kumwona mtu talib ilmu mdogo ajishughulisha na kutoa mafatwa katika mambo makubwa kweli kweli, kama walivyo Khawarij. Khawarij aslan wao si tulab ilmu, lakini mashaallah kutoa fatwa kuhusu damu za watu kumwagika hawajali, wako tayari wao. Damu za watu zitamwagika, lakini yeye yuko tayari kusema pale fulani jihadi iko pale, watu wenda. Baba we ushafika daraja wewe ukiulizwa swali la damu ya mwanamke utajifanya wa mcha Mungu, wasema Allahu a'lam wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam, utoe na aya pia. Lakini huyu huyu akiulizwa kuhusu damu ya watu kumwagika akatoa fatwa, na huku eti ajifanya kuwa yeye amcha Mungu, hatoi fatwa katika damu ya mwezi ya mwanamke. Hebu angalia jur'a aliyokuwa nayo. Kwa nini aingilia jambo ambalo halimuhusu, halikuhusu? Achana nalo, utakuja kuua watu kwa fatwa ambazo hazikuhusu. Alhamdulillah, rabbaka afak, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, usiingilie jambo ambalo halikuhusu.
Utakosa khairi nyingi. Wa'lam annaka taqdamu ala ma qaddamta, hi alladhi talqahu yawm alqiyamati huwa alladhi qaddamtahu mutaqarriban bihi ila Allah. Kile utakachokikuta kesho siku ya kiyama ni kile ulichokitanguliza kwa kujikaribisha nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walasta taqdamu ala ma akharta, yani al-amwal والتجارات والأملاك وغير ذلك. Hutokwenda kule mbele ukaone kile ulichokiwacha nyuma huku katika mali na mabiashara na vile ulivyovimiliki na vinginevyo. Idha lam tuqaddim shay'an minha lillah fa innaha lan taqdama alayka, ikiwa katika hivi vyote hukutoa chochote ukakitanguliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukutani na chochote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika vitu ulivyoviacha hapa duniani. Liannaka satatrukha, utaviwacha vyote hivi fi dunya, hapa duniani. Wayantahi amruha fi hadhihi ad-dar, na jambo lake litaishia katika hii nyumba ya dunia. Walan taqdama alayhi yawm al-qiyama, na hivi vyote hutavikuta kesho siku ya kiyama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqulu al-'abdu mali mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam atusahihishia ufahamu mbaya wa baadhi ya watu. Asema mja, mali mali, mali yangu mali yangu. Mtu nchake bwana, changu hiki na hii ni yangu. Inma lahu min malihi thalath, lakini ukweli wa mambo katika mali nyingi anaomiliki mja ana mambo matatu, zilizobakia ni shughuli tu. Mambo matatu iliyobakia ni shughuli ya kushughulisha, lakini mambo matatu. Ma akala fa afna, kile alichokula kikaisha katika vyakula na vinywaji, akala mpaka kikaisha. Ameshika sinia ya mchele akala ikaisha, basi kwisha. Au labisa fa abla, au akavaa kila alichokivaa kikawa kuu kikaisha, akawacha akanunua kingine, ndio mali yake hiyo. Kwani watembea na pesa zake shingoni alafu zimfanyeje? Huwa iwasema tu mali yangu pale, una mali mimi ninao pale kama milioni sijui ngapi, mali yangu ile. Mali yako wapi hiyo? Ya wale warithi. Sasa wewe kuwa mjanja, ikiwa na mali kama hivyo, kuwa mwerevu, tanguliza. Na uambii hivi kuwa toa kila kitu, la, lakini kuwa mwerevu, fanya biashara kama vile unavyokuwa mwerevu katika biashara. Alhamdulillah, Allah akakufungulia. Basi kuwa mwerevu kwa kutanguliza, hata kama ni kichache kichache, tanguliza kile ambacho utakutana nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama una uwezo wa kujenga misikiti, jenga. Kama una uwezo wa kujenga marakiz ilmia, jenga. Kama una uwezo wa kujenga marakiz za tahfidh al-Quran, jenga. Jenga, wacha watu watafute ilmu. Misikiti, wacha watu wafanye ibada. Ikiwa ni visima, wachimba visima, watu wafaidike. Utoe daamu, watu wafanye da'wa. Wasio ambao hawajafikiwa na Uislamu wafikishiwe Uislamu. Huenda Allah akawaongoza wakaingia katika Uislamu. Kuna mambo mingi ya kufanya ya kheri ambao kheri yake utakutana nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asikujie mtu akakwambia pika biriani ya maulidi utaipata kesho, hupati lolote. Hupati hiyo guarantee, hupati kutoka kwa Mtume sallam. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, utarejeshewa mwenyewe amali ya bid'a. Mi huwa unia huruma sana wale sponsors wa maulidi na itima, wallahi wasikitisha. Waweza kumwona mtu Allah amemfungulia katika dunia Ndugu zetu Waislamu, nasallallahu yubarika lahum wa yaftah lahum wa nasallallahu yahdiyana wa iyyahum. Hatuzungumzi kuwa eti tutaka, la, Allah subhanahu wa ta'ala wafungulie ndugu zetu, lakini sasa hawakupata watu wa kuelekeza katika mambo ya kheri ambayo manufaa yake watayaona kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yafikia wakati mpaka mtu kufanya jambo la kheri kama kujenga msikiti pia wajengwa kwa vishindo. Subhanallah, Allahu a'lam, ikiwa kuna ikhlas katika amal kama hii. Manake mpaka siku ya kufungua ule msikiti ukishajengwa hivi, haya pelekeni mabasi kule, pelekeni mabasi kule, pelekeni mabasi kule, haya watu waje pale, kisha msikiti wafunguliwa, waletwa wale mashekhe wale mashaikh su wasimame pale. Basi huyu kuna mmoja akafanishwa kama Mtume Ibrahimu huyu, kwa sababu alijenga msikiti mahali hata hakuna watu. Eti kumponya kuwa amejenga msikiti mahali hakuna watu, wamdanganya wamwambie wewe ni kama Ibrahim alikwenda katika ardh ghair dhi zar'in akajenga nyumba ya Allah huko, lakini ule kwa amri ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemwamrisha afanye kile kitendo. Sasa huyu mmdanganya maskini, enda mwituni ajenga msikiti huko, nani ataswali? Mwisho wakuta msikiti umemea nyasi nyasi, umemea miti, maskini amejenga, basi akasifiwa, we astaghfirullah. Yani hawa jamaa waovu mpaka kumfananisha na Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hawa maskini hukaa hivi, basi akafura kitwa akaona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo mtu achunge ile mali yako Allah aliyokupa ni neema. Allah atakuuliza kwa kila ulichokichuma. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Umetoa wapi? Waweza kusema kwa njia ya halali, alhamdulillah, lakini kuna swali lingine laja kuwa umetumia vipi? Umetumia vipi? Na baya zaidi iwe ile mali yake itatumika katika kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wazuiliwa katika njia ya haki na njia ya sunna, kwa mfano, kwa kupitia mali zao. Makosa makubwa sana. Chungeni. Wallahi inni lakum nasih. Chungeni namna mali zenu mnavyozitumia, haswa hawa sponsors wa makhurafi. Chungeni sana. Na nyinyi mwajua kama wengi wao mnaoketi na wao si wa kweli, na ili walijua wao, lakini waogopa itakuwa izara tukipasua mbarika, alafu watu watatuona vipi? Kwa hivyo watu wanyamaza tu. Kuna mengi mengi ya kusema, wacha tuyafiche tu hapa, tosha. Kuna mengi sana. Au a'ta faqtana ay fadakhara thawabahu, au kile ulichokitoa ndio ukaweka malipo yake utayapata kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama siwa dhalika fahuwa dhahibun wa tarikuhu linnas, kilichobakia katika mali utakwenda bwana uachie watu huko nyuma, hutokutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa lilinsani illa ma qaddam, na mtu hatapata chochote isipokuwa kile alichokitanguliza. Ashay'u alladhi qaddamahu ila Allah wa taqarraba bihi ila Allah wa badhalahu fi sabilillah huwa alladhi yalqahu yawm alqiyama, kile ambacho umekitanguliza kwa Allah ukajikaribisha nacho kwa Allah ukakitoa katika njia ya Allah, ndio utakachokutana nacho kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Amma buyutuhu وتجاراته ومزارعه وأملاكه كلها لا يقدم عليها يوم القيامة إن لم يكن قدمها لله وبذلها قربة إليه عز وجل. Ama majumba, biashara, mashamba na kila anachokimiliki, vyote hivi, ikiwa hivi vyote hivi Hakutanguliza chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama haoni chochote katika hivi, ikiwa hakujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na hivi. Kuna watu wallahi Allah amewafungulia katika dunia ajaban, yani ajabu. Kama wewe ni mtu wa kupapatika huku kinai, so, jamaa vipi? Kuna watu Allah amewafungulia katika dunia, subhanallah. Waweza kumwona mtu atembea, mtu wa kawaida kawaida tu, ana maneno, lakini amefunguliwa katika dunia ajabu. Yani kiufupi nieleweke, ikiwa kwa mfano atasema nitajenga misikiti, basi kila mwezi atajenga msikiti mmoja, ingelikuwa yawezekana. Au atakuwa na uwezo wa kujenga msikiti mmoja, ule uwezo wa kujenga msikiti kila mwezi na isiguse chochote, mwaelewa sijui, hata 1% labda ama mbili isiguse katika mali yake. Lakini at-tawfiq biyadillah, sio wote ambao waweza kufikiria jambo la khairi kama hili. Kama hata habari hana Muislamu, hata habari hana wala hata afikirie. Allah yahdina wa iyahum. ولست تقدم على ما أخرت، والمراد ما أخرت يعني ما تركته في الدنيا لم تقدمه لله عز وجل. Kile ulichokiwacha hapa duniani ukukitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hutakiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hutakiona. Na wako katika watu jazahumullahu khairan, wallahi wafanya khairi kubwa sana katika huu mujtamaa tunaoishi. Kuna watu wafanya khairi na wala hawataki kujulikana. Kuna watu wafanya khairi, Allah awalipe khairi, na pengine ile khairi waweza kuiona sio kubwa sana, lakini kwa ikhlas ambayo Allah humpa mja wake ikawa ni jambo laendelea, ni jambo la mjaalia baraka katika mali yake na watoto wake na familia yake. Kwa namna hiyo wafanya khairi kubwa sana, jazahumullahu khairan. Lakini yote tusema ni tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote ni tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akimpa tawfiq mja wake, basi aweza kufanya mambo makubwa sana. Faathir ma talqahu ghadan ala ma la tarahu abada. Athir ma talqahu ghadan ay mimma qaddamta fi sabilillah, basi lipe kipaumbele lile ambalo utakalokutana nalo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kile ulichokitanguliza katika njia ya Allah. Ala ma la tarahu abada. Kuna watu akifuatwa kwa mfano akaambiwa kuna jambo fulani la kheri lilefanya, kwa sasa kidogo mambo magumu, hana ugumu, hana jambo lolote gumu, ni kuwa sheitan anavyompambia, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, amwambia ukitoa wewe utakuwa maskini, na anao uwezo wa kufanya ile jambo la khairi, pengine si chochote kwake, lakini akafanya ajizi kwa namna hii, kidogo nashikika, kidogo nafanyika kadha, akawa atoe. Sasa hapo utakuwa umetanguliza kile ambacho utakutana nacho mbele ya Allah, ama umetanguliza kile utakachokiacha huko nyuma. Jawabu unalo mwenyewe Allah aliyekufungulia katika dunia. Si lazima umpe mtu. Utasema watu siku hizi wanakuwa wevi sana. Usimpe yoyote, simamia mwenyewe mambo yako. Wewe mwenyewe simamia. Wajenga akhira yako, simamia wewe mwenyewe. Ikiwa ni msikiti wajenga, simamia mwenyewe. Ikiwa ni madrasa wajenga, simamia mwenyewe. Ikiwa ni jambo lolote la khair unalofanya, simamia mwenyewe mpaka ulimalize lile jambo. Alhamdulillah, na ajiri yake utaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utangulize kile ambacho utakutana nacho kesho mbele ya Allah. Ala ma la tarahu abadan, ay idha mutta lan tarahu abadan, juu ya kile ambacho ukifa hutakiona tena. Li'annahu laysa laka min malika illa ma qaddamta, hauna katika mali yako isipokuwa ile uliyotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile ndio utakutana nayo. Kinyume na hivyo, wakusanyia watu.
Ya jami'a almali fi dunya liwarithihi hal anta bilmali qabla almaut muntafi'un, ushanufaika na mali yako kabla ya kufa ama wakusanyia warathi? Na wako pia watu wenyewe, mimi nakusanyia warathi wangu. Ikiwa nia yako ni nzuri pia Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa katika hilo, sababu kuwawacha watoto wako wakiwa wametosheleka ni kheri kuliko kuwawacha wakawa wanyoshea watu mikono, kama Mtume sallam alivyomuhusia Saad. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo atakana Muislamu ayazingatie sana ili ajipange kwa ajili ya akhira yake. Wallahu almusta'an. Walhamdulillah. أسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.